Visa 40 vya watu kuathirika baada ya kupokea chanjo ya Oxford AstraZeneca vimeripotiwa humu nchini kutoka watu takriban 20,000 waliopewa chanjo hiyo kufikia sasa. Wizara ya Afya ikisema kuwa visa hivyo haviashirii tatizo lolote na chanjo hiyo. Ila viongozi wa vyama tofauti vya wahudumu wa afya wana maoni tofauti kuhusu chanjo hiyo, kama anavyotuarifu Raquel Muigai.
Imekuwa wiki mbili tangu kuwasili kwa chanjo ya Oxford AstraZeneca humu nchini, na Wizara ya Afya inasema kuwa ni watu 19,900 ambao wamepokea chanjo tangu tarehe 8 mwezi huu.
And when I heard people saying there's hesitancy, I was taken aback as to how you can measure hesitancy within 2 days or 3 days. That would be very poor science. It is measured over a period of adequate time because our phase one goes up to June. And for us, we want to measure uptake by week until we are able to cover the 125 million people we targeted. And I am sure we are going to surpass that.
Lakini huenda hilo likasalia kuwa misemo tu, kwani viongozi wa muungano tofauti za wahudumu wa afya walielezea taswira tofauti. Muungano wa maendeleo ya wauguzi nchini KPNA ukiashiria hilo na utafiti waliofanya wenyewe walipoandaa mkutano na kamati ya afya ya Seneti.
80% of nurses say they will not get vaccinated. And reasons for not getting vaccinated is 59.8% cite safety concerns, 19% efficacy concerns, and the rest is freedom of choice.
Na walipouliza swali la iwapo watawashawishi wengine katika jamii kuchukua chanjo hiyo,
45% say they are going to ask them to delay, while 13.8 will suggest that they do not get vaccinated. So you see from these findings, the nurses or the healthcare workers are not believing in the vaccine, and still they are the ones expected to give info to the client, correct information, which they do not have for now.
Kwa mujibu wa Daktari Willis Akhwale ambaye ni mwenyekiti wa jopo la masuala ya chanjo ya COVID-19 humu nchini, swali la iwapo Oxford AstraZeneca inafaa au la siyo tashwishi, kwani mamlaka ya dawa barani Uropa haijawasilisha ripoti inayothibitisha madhara yanayoripotiwa hapa nchini. Hata hivyo, visa 40 pekee vya athari hiyo vimeripotiwa.
But none of them is serious to warrant an investigation. Majority of them are headache, a bit of muscle pain, and fever.
Lakini licha ya kusemekana kuwa ni madhara ya kawaida, baadhi ya wahudumu wa afya wameathirika zaidi.
Just a simple example is healthcare workers who've had to actually take days off post the vaccine. Yes, it's expected, but these are things that because of the mild immune reaction that it triggers in the body, but these are issues that have not been explained to the doctors and the other healthcare workers, and so it is actually affecting service delivery at some point in the workplace.
Wizara ya Afya inasema kuwa imeongeza orodha ya vituo vitakavyotumika kuwapa chanjo wale wanaolengwa kutoka vituo 47 hadi 622, vikiwemo vile vya kibinafsi au vinavyofadhiliwa na dini tofauti. Hilo hata hivyo halijabadilisha msimamo wa baadhi ya watu ambao walipasa kuchukua chanjo hiyo katika awamu ya kwanza ya shughuli hii. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.